Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila mashaka tuko hadhiri. Bwana, leo tuko hapa katika ardhi hii ya Mtakuja. Kijiji hichi kinaitwa Mtakuja ambako kiko ndani ya wilaya ya Chemba, na hapa nikikutana na rafiki yangu, baraka yangu, mwamba huyu, chuma hichi cha mashairi sio mchezo. Mwamba huyu bwana Mgogo, Sadiki Mgogo. Bwana, leo tunaweza kupata mambo mengi sana, na huyu ni mtu maarufu sana kwa hasa kwenye mambo yale ya mashairi, na hapa tunaweza kusikia mambo mengi ikiwa tuko katika dore hili na tukiwa katika dawa, na hapa tukikutana katika ardhi hii ya Mtakuja kwa almarhum Fadilatu Sheikh Othman Kwiva. Tumekutana hapa na hapa tunaweza kupata mambo mengi. Leo watazamaji wa Babu Salaam Online TV watatamani sana kusikia lipi la kuambia na kitu gani unaweza kuachia.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tujue kwamba Sheikh Rama Babu Salam inatuona duniani, inaturusha, na tukushukuru sana juu ya mambo unayofanya kuturusha kutumia Babu Salam. Na leo hapa jambo kubwa ni kuja kuomba dua na kupata baraka ya Sheikh Al-Fadhilatu Sheikh Uthmani Sakwiva, ambayo unaona jengo hili alisimamia mwenyewe, na pale kwenye kaburi lake tumefika mwenyewe, umejionea. Hivyo tumekuja hapa kwenye mji huu kupata baraka na kuomba dua Subhanahu wa Ta'ala tulipe kheri, lakini lengo kubwa Sheikh Rama ni kuomba amani ya Tanzania idumu, ili tuweze kuabudu, tuweze kusujudu pia, lakini pia kuombea Babu Salam iweze kuturusha vizuri na dunia ione sisi tunaendeleza amani, tunafanya jambo hili ikhlas kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Rama, tunakushukuru sana.
Lipi la kuambia sasa? Nimewambia watu kwamba niko na mmoja katika mtu wa fanan katika mambo haya ya mashairi. Leo unatuachia vipi leo?
Naam, hapa leo lengo kubwa ni shairi la huzuni ambalo lina kutukumbusha kwamba sisi wote hapa tuko safarini, lakini kituo kinachofuata ni kaburini. Tutafanya nini tukashuke vizuri pale kaburini? Kwa sababu ni kituo muhimu sana ambacho unataka zawadi ufanye hapa, ili ukienda kushukia pale ukute zawadi zako nzuri. Anwani ya jambo letu ni hilo, na litakaa hivyo.
Twende kazi, twende kazi.
Utakufa uondoke na uache vitu vyako, uondoke peke yako, ukalazwe peke yako. Hapa tupo safarini, kituo ni kaburini. Masikini roho yako, mwili utaikimbia, itakwisha thamani yako, uende kwa Mola wako. Utaenda peke yako, utaacha mke wako, watalia watoto wako, watalia jirani zako. Hivyo ndivyo ondoka akhera kuelekea. Ukishukiwa kaburini, pale ndipo mwanadani utakuwa peke yako, ukisubiri maswali ulofanya duniani, utaulizwa kaburini. Hii ndo anwani habibi, anwani hii mama, anwani hii.
Subhanallah.
Mungu akulipe khairi.
Amina. Na mpenzi wa watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bwana, tumesikia mambo mazuri sana, na hili ni shairi ambalo kwa kweli ukitathmini na kulifikiria kwamba anayosema ni hakikatan kwamba watu watakwenda kuulizwa na watu watakufa, na haya yote ambayo alioeleza moja kwa moja utakwenda kukutana nayo kule. Sheikh Saidi Mgogo, ikiwa leo kwamba tumekutana kwa wakati mwingine tena, na hasa ukitupa vitu vizuri kama hivi, unawaambia nini watazamaji na wapenzi wako wanaokufuatilia hasa katika mienendo ambayo kila kukicha unarudi na kukucha?
Naam, cha kwanza ni shukuru sana wanaonifuatilia, ikiwapo Babu Salam inanifuatilia sana. Kwanza cha kwanza Sheikh Rama, tukuombee dua, Mwenyezi Mungu akusimamie sana. Unafanya kazi kwa wakati mgumu, hujali pana mawe kiasi gani, pana mabonde kiasi gani. Ukikosa gari unakwenda kwa pikipiki, ukikosa pikipiki unakwenda kwa baskeli, lakini lengo lako ni kalima ya Allah iende. Tuombee sana Babu Salam, pia tukuombee wewe. Lengo langu na ujumbe wangu, tumuogope sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi wote ni wasafiri Na tutakwenda, lakini tutaondoka kwa picha gani? Na tutakwenda kwa Mwenyezi Mungu, tutakwenda kumwambia nini? Babu Salamu tuwashukuru sana, wanaturusha vizuri, na akiwapo Sheikh Rama tunakuombea dua sana usiku na mchana, Allah akupe kipaji kizidi, kwa sababu sio wote watakaotoka Kondoa kwa pikipiki mpaka hapa na vumbi lote. Ni inshallah mtu awe amemwamini Mwenyezi Mungu kweli kweli. Tunakushukuru mwalimu, Allah akulipe kheri na kuhifadhi.
Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, niweze kufikia tamati sasa baada ya kuwa tumepata mambo mazuri na hasa kutoka katika kinywa cha mwamba huyu Alhabibi rafiki yangu Sheikh Sadik Mgogo. Ni chuma ambacho kinaunguruma katika ardhi ya Soya, na pale nimesikia pale Alhabibi, wapenzi watazamaji utataka kusikia una hafla yako ya maulidi yako, hebu tuambie sasa ni muda gani na nyakati gani?
Naam, pale nyumbani kwangu ninapoishi Soya pale patakuwa na hadhara ya Nabii Muhammad ambayo itaanza tarehe 7 ya mwezi wa 8, na hadhara ya kina mama na tamasha itakuwepo hapo la dini, wakina mama wakisoma na wakielekeza hadithi za Nabii Muhammad. Lakini siku ya tarehe 8 hiyo hiyo ambayo ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 ndo dua patakuwa dua asubuhi, mchana ni zafa na usiku ni hadhara ya Nabii Muhammad. Na huenda Allah akipenda Babu Salamu mtaiona Soya ikirusha habari hizo na wewe tuweze kufaidika inshallah. Sheikh Rama, Mungu akulipe kheri sana.
Bwana, naweza kufikia tamati sasa baada ya kuwa tumepata mambo mazuri. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.